Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni trader mwenzio tena Kharidi Kassa, ninakuja mbele yako leo, nina jambo very very important. As you know that we are passing through very hard time when we are learning this forex trading, lakini the big thing which I have learned the past 6 months back, kuna kitu muhimu sana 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 leo nataka niweze nikaki unlock kutoka kwako, alafu then uanze kukitumia starting today. And I'm assure you, once you know what is this today, everything will change. Do you know what is that? Today I'm going to introduce to you this one, the power of discipline. The power of discipline. Trust me, one among the thing which is very important and you must know, nidhamu. Discipline in forex trading is VIP, very important. Yani it is very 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 important. Kwanza kabla tujaenda kwenye discipline ya upande wa trading, kuna mmoja ya matrader ambaye tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu ambaye yuko very good in discipline na also he is very successful in forex trading. Hapa namzungumzia jamaa mmoja anaitwa Amri Sali. Amri Sali. Yule bwana mimi nimeanza kumfuatilia muda kidogo, lakini katika vitu vyote ambavyo nimejifunza kutoka kwake, mbali na kila kitu, amenifundisha nidhamu kwenye kona ambayo sikuitarajia. Narudia, amenifundisha nidhamu kwenye kona ambayo sikuitarajia. Nadhani ni makosa ambayo na yeye aliyafanya kati akiwa beginner, lakini kwa sasa baada ya kurekebisha ameamua kufundisha wengine pia waweze kujua kwamba kuna makosa tunaweza tukaya-avoid, ambapo mimi nilipo dig deep, nilipochimba zaidi, nikakuja kugundua kwamba imekaa pia kispiritual. Assume kwamba unataka kujenga nyumba, alafu ndio kwanza sasa hivi una msingi au ndio umeanza kudunduliza pesa za kujengea nyumba. Tuseme kwenye msingi, unadunduliza pesa za kujengea nyumba, alafu unachoenda kukifanya wakati umeanza kudunduliza pesa za kununulia nyumba, unaanza kuwatangazia watu kwamba mimi ninajenga, ninajenga, ninataka kujenga. Ile neno najenga au nataka kujenga tayari ni sumu ambayo unajinywesha mwenyewe. Trust me, the house which you can build for almost 1 to 2 years, it can take 10 to 20 years. You are still building it. Why? Because you have unlocked the pattern to the people. There is something we know that we Muslim, we know that something we call it aini au hasad. Tunafanya makosa makubwa sana traders, ambayo mimi baada ya kuyagundua kutoka kwa Amri Sali, nikaamua nitafanya kwa utulivu na akili yangu yote kuhakikisha kwamba sitofanya yafuatayo: sitoposti earnings zangu. Kama trade nilifanikiwa kupata kiasi kadhaa, chat tashare kwenye community group, tashare la kwangu mwenyewe, nitashare hata kama kwa social media, lakini what I got in number I will never do that, kwa sababu is the biggest mistake we are doing. Na tunatengeneza ni sawa sawa na umechukua mtoto wako amefaulu darasa la saba, unatarajia ende form 1, au mtoto wako yuko nursery, unatuletea matokeo yake hapa, kavaa na uniform whatever, anaenda shule, unamtengenezea kitu kibaya sana yule mtoto, anaweza asifike mbali anakokwenda kwa sababu ya majicho ya watu. Tuna nguvu, kuna nguvu kubwa sana kwenye macho ya watu. Kwa hiyo nilichojifunza kutoka kwa Amri Sali, huwa tangu amegundua hili hapost kapata kiasi gani, hapost, atakuonyesha njia, mbinu, atakusimamia, atafanyaje, lakini haposti alichokipata. Hili ni fundisho kwako wewe trader, mimi na wewe, kwamba moja ya biggest mistake which we are doing, mbali na inspiration to the people, kuna vitu we have to hide. Discipline ya kwanza ni kujua kwamba kama unataka kweli kwenda mbele, lazima uzingatie hili kama namba moja. Discipline ya pili ambayo tunaizungumzia leo, kama tulivyotizama kwenye kitabu chetu cha Powerful Discipline, ni namna ya kushow up. Show up consistently. Show up, jitokeze kwenye chati kwa kila muda. Ni nidhamu pekee hiyo. Iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Ijumaa, ikibidi hata weekend you can do them. You can do it. Tokeza kwenye chart, tizama chart. Ukitizama sana chart, Ambacho kikubwa utajifunza ni nidhamu, I mean, ni characteristics, tabia. Utajifunza tabia ya candlesticks, utajifunza tabia ya soko linavyo move, utajifunza tabia ambavyo zinatokea patterns mbalimbali katika trade, I mean katika chart pale, na mwisho wa siku it is easy, maybe it will reach the time ukifungua tu chart unaweza ukaona sehemu ya kuingilia na kutokea, sehemu ya kubuy au kusell, kwa sababu umeizoea chart kiasi ambacho unajua muunganiko wa candlestick hizi huwa una form kitu fulani, ama ukiona pattern hii imetokea inaweza ikatengeneza kitu fulani. Mwisho wa siku utakuwa na uwezo hata ku execute trade kabla hata kufanya analysis, kwa sababu ya nidhamu na tabia ya kutazama analysis, kwa sababu kinachofanyika, what happened in 2010, it can 2020 for example, it can happen 2025. Chart ilitengeneza double top 3 days consecutive, chart ilitengeneza double bottom au ilitengeneza nini, inajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo nidhamu yako ya kuwepo sokoni na kutizama sana chart ina uwezo kukufanya ukawa very good in experience katika kuitambua chart yako pale mbele. Nidhamu nyingine ni ya kusoma. If it really need you to be successful, we have to make sure that tunasoma. Lazima tusome candlestick, tusome nidhamu, I mean, trading psychology, tusome strategy yetu, tuishike, tukomae nayo, tuipractice mpaka tuhakikishe kwamba tumeiva nayo. Siku zote mazoezi humfanya mtu kuwa imara, na kadiri unavyozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa na experience ya kutosha. Kwa kama utakuwa na nidhamu ya kuhakikisha kwamba unakaa sokoni kwa utulivu, you will succeed eventually. Yani lazima utafikia malengo ambayo umeyakusudia. Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Lakini tumetoka, kuna video ambayo tumerekodi, tumeelezea trading plan. Laiti kama tungekuwa tuna uwezo kufuata trading plan kama ile kwa kila siku, kwa kila mara, what is going to happen? Tungefikia mahala tungegundua kwamba we are growing. Hata kama umepewa leo zile funded account, uweze kufanya challenge ya kupasi zile phases zake, it will be easy kama umeshazoea tabia ya kufanya kufollow zile rules ulizojiwekea katika ile trading plan. Hakuna hata hizi kampuni ambazo zina fund watu, I mean traders, hakuna ambayo itakuletea face ambayo utaishindwa ikiwa unatumia nidhamu kufanya trading plan kama ile ambayo tumeelezea kwenye video ambayo imepita. So nidhamu is very important kama unatamani kufikia angalau hatua japo kutengeneza 50 USD a day, kwa sababu kama utatengeneza 50 USD a day kwa muda wa siku 20, it's almost 1000 USD. Kama utatengeneza 1000 USD for 20 days, how much is that? Come to the salary of Tanzanian, even in East Africa, it's a lot of money. So almost dola 1,000 ni sawa sana karibu na milioni 2 na laki 6 au saba. So if you can make even 50 USD a day within 20 days, it means you have almost 1000 USD. Hata kama utashindwa kupata dola 100 na kuendelea, basi angalau umeishia kupata dola 50 kwa kuwa na nidhamu ya kutrade kila siku kwa kufuata rules ambazo umejiwekea. Kama tutakuwa tuna consistency, commitment na focus na utulivu wa akili zetu, we can reach where we want to go. See you at the top.